Tunapambana lakini tunatafuta alama tatu, lakini pia tunahitaji magoli ambayo ya kushiba. Tunapata alama tatu zenye kushiba. Maana yake tunaelekea kimataifa, inabidi tuwe kiwa tofauti kidogo. Maana yake tunapoenda kimataifa tufanye vizuri zaidi. Hata ukikutana na timu unaulizwa huko kwenye kwenu unashindaga ngapi ngapi? Ligi yenu jamaa anaongoza nafasi, lakini je, michezo yake anashindaje? Unakuta mtu anashinda alama moja moja hivi. Watu wakija watu wakajikaza kidogo, siku ya siku hata kwenye ligi hii tunaweza tukatoa sare, sare mbili, sare tatu, mwisho wa siku watu wanalinganisha magoli, unakuta Simba yupo magoli yupo juu, tunakosa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kupambana, lakini pia tunapopambana tunatafuta alama tatu, tucheze mpira ambapo wachezaji wetu wajitume. Tumechoka kupata alama tatu zenye goli moja moja. Inaonekana timu kama ni dhaifu, kwa sababu sisi timu yetu ni bora na tunaamini kikosi chetu ni kikosi bora chenye thamani kubwa kuliko kikosi chote Tanzania. Kwenye ligi hii ukizungumzia Young Africans unazungumzia timu kubwa. Tuna kocha mkubwa mwenye thamani, tuna wachezaji wenye thamani kama Stephane Aziz Ki, anaonyesha ubora wake ndani ya kiwanja, anafanya vile ambavyo ametumwa ndani ya kiwanja. Lakini wachezaji wengine wanakuwa wanacheza mpira hawajitumi kwenye ile klasiki ambayo tumewazoea au tumewaamini. Wanacheza mpira chini ya kiwango. Kwa hiyo wanatakiwa wajitume na wasijisahau kuwa sisi hatuishii hapa, tunashiriki mashindano mengine ambayo hatujawazoea watu kama hawa. Hakuna love shooting, hakuna EF. Huko utakutana na matimu mengine mengine hatujuani nao, wanacheza mpira zaidi yetu. Kwa hiyo bila kujituma na bila kutafuta matokeo makubwa mapema tunaweza tukakosa na tukaishia njiani. Kwa hiyo inabidi wajitume.
KENNEDY MUSONDA mechi ya pili hajafunga goli, nauzungumziaje kiwango chake?
KENNEDY MUSONDA.
Yes.
KENNEDY MUSONDA unamzungumzia yeye?
Yes, KENNEDY MUSONDA mechi ya pili amepewa nafasi lakini bado hajafunga goli. Unazungumziaje kiwango chake?
Kiwango cha mchezaji huwezi kukikompea kwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye amekuja kwanza ni mgeni. Sio, unanielewa? Ni mgeni, inatakiwa apewe muda, haunganike na kikosi, afate maagizo ya kocha, akiclear kile ambacho kocha amemfundisha na imani atafanya bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema KENNEDY MUSONDA ana kiwango kidogo, lakini itakuwa ni bado mapema kwa sababu hii ndio kwanza mechi ya pili. Kwa hiyo mtu hawezi kumpima kwa mechi mbili. Mchezaji mzuri apimiki kwa mechi mbili. Lakini tachi zake uwanjani unavyoona mikimbio, pasi anazozifanya, timing anazozionyesha katika mpira ni zile ambavyo wachezaji wengine wanafanya. Lakini kukosa magoli ndio nasema kukosa magoli sio KENNEDY MUSONDA, ni mastreka wote wanacheza chini ya kiwango. Wachezaji wetu wanacheza bila kujituma, wamerelax na wanaenjoy sana. Yaani ni kitu ambacho watu kama wameridhika na kitu ambacho kitakuja kutukosti baadaye mbeleni.